Mimi naitwa Barnaba Michael Ngusa, mchungaji na ni mwenyekiti wa Jumuiya Kuu ya Wabaptisti wa Tanzania. Kitu ambacho ninaomba kueleza kidogo kuhusiana na mgogoro ambao unaendelea wa Jumuiya Kuu ya Wabaptisti wa Tanzania na Kanisa la Wabaptisti Tanzania. Jumuiya Kuu ya Wabaptisti wa Tanzania imesajiliwa mwaka 71. Na tokea hapo tulikuwa hatujawahi kuwa na mgogoro wowote. Na katiba yetu pamoja na marekebisho mengine ambayo tulifanya hapo katikati, lakini katiba yetu inaruhusu mtu kuongoza miaka 4, awamu ya kwanza unafanyika uchaguzi tena ambapo kutakuwa na awamu ya pili kwa huyo kiongozi wa juu. Ukishafanya awamu mbili, maana yake umemaliza. Katiba haikuruhusu tena kuongoza awamu ya tatu mfululizo. Kwa hivyo tumeendelea kwa namna hiyo. Na mgogoro umeanza baada ya waliokuwa viongozi wa Jumuiya Kuu kufanya mabadiliko na marekebisho, ama tuseme ni mabadiliko kabisa ya katiba na jina la dhehebu, jambo ambalo limeleta mgogoro. Kwa na mgogoro huu umeendelea kwa ofisi ya msajili. Tumepeleka malalamiko mapema tu alipotoa tangazo la kwamba amelizia mabadiliko. So wengine tulikuwa hatujui kama kumepelekwa mapendekezo ya mabadiliko. Kwa hiyo tulipopeleka malalamiko, lakini tulishangaa kwamba shughuli ziliendelea tu kwa msajili, na baadaye tukashtakiwa mahakamani watu 8, na baada ya kushtakiwa mahakamani kesi imeendelea karibu miaka 3. Mwaka jana ndio ikahukumiwa, na walalamikaji walikuwa ni hao waliokuwa wanajiita Kanisa la Wabaptisti Tanzania, ambao kimsingi wametoka kwenye Jumuiya Kuu ya Wabaptisti wa Tanzania. Yaani wamechunguza kwenye Jumuiya Kuu ya Wabaptisti wa Tanzania wakaona kwamba labda mienendo inayoenenda wao haiwafai. Kwa hiyo wakaamua, kwa sababu walikuwa viongozi, wakaamua kubadilisha jina la dhehebu na katiba ya dhehebu ili inufaishe wao waliokuwa madarakani na kujiongezea muda wa kukaa madarakani. So ukiangalia hata sasa kiongozi aliyeko madarakani amefuruliza miongo mitatu. Kwa hiyo ni kuvunja katiba tayari. Kwa hivyo huu mgogoro umetuasili sana kwenye huduma za kiroho na hata maendeleo ya kawaida ya wananchi, kwa sababu wananchi wamejaa hofu ya kuvamiwa kila mara wanapojaribu kufanya mikutano, hata kwenye ibada. Kwa mfano hapa Mwanza wamekuwa wakivamiwa mara nyingi, kwa sababu hapa kuna sekondari, hapa Nyamanoro Mwanza kuna sekondari ambayo imejengwa na wananchi kwa msaada wa wananchi wa kanda ya Ziwa. Walikuwa wanachanga kipindi hicho, mtu anachanga 100, 200, 500 kwa ajili ya kujenga hii sekondari. Na lengo la kujenga sekondari, hapa kuna sekondari na kuna shule ya msingi. Shule ya msingi imejengwa na sadaka za waumini wa hapa wa kanisa hili moja, lakini sekondari wa makanisa yaliungana kujenga hiyo sekondari. Lengo la kanisa kujenga hizo sekondari ni kutoa huduma kwa jamii, kuisaidia, kuipunguzia hizo gharama ambazo zingeenda kwenye shule za kawaida za binafsi, labda ingelipa hela nyingi. Lakini kwa kanisa lengo lake ni kujaribu wananchi wasomeshe watoto wao kwa gharama nafuu, kwa maana tu ya kwamba gharama zinazotozwa na shule za taasisi za dini ni kwamba tu angalau wachangie kiwango kile ambacho labda kitalipa wafanyakazi, lakini sio biashara. Kwa lengo, naomba isomeke hivyo na ieleweke kwa jamii kwamba lengo la taasisi tulizonazo kwenye makanisa yetu ni kuhudumia jamii, wala sio biashara. Sasa cha kushangaza ni kwamba waliokuwa viongozi hao walipobadilisha, tunaona kama wanajaribu kubadilisha iwe biashara. Hizi taasisi zinabadilishwa ziwe biashara. Kwa mfano hapa umiliki wa hizo sekondari hazipo tena mikononi mwa kanisa wala hao viongozi.
Isipokuwa wanawapa watu wengine ambao ni wafanyabiashara. Sasa kinyume na lengo la kanisa, ambalo lengo la kanisa ni kuhudumia jamii. Sasa lengo la kuhudumia jamii limeondolewa kwa sababu wamepewa watu ambao hawana lengo la kuhudumia jamii, wana lengo la biashara. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo tumekutana nayo na watu wameathirika, na wanafunzi ni wachache. Ukiona watu wazazi wamekosa matumaini, hii shule ambayo imejaa kwenye mgogoro, kweli watoto wetu watasoma? Kwa hiyo shule haifanyi vizuri kwa sababu imewekwa mtu ambaye sio mwenye hiyo lengo. Na kingine ambacho ninaomba kisomeke kieleweke, tuliposhtakiwa mahakamani hapa Mwanza, mahakama iligundua ama iliamua, hukumu ilivyotoka ni kwamba wale washtaki, wale bodi ya wadhamini wa kanisa la Baptisti Tanzania hawakuithibitishia mahakama wala kuishawishi mahakama kwamba wana sababu za kuzuia jumuiya kuu isiendelee. Kwa hiyo shtaka lao, ombi lao lilitupwa na mahakama. Lakini cha kushangaza ni kwamba kumeendelea kutoka nyaraka ambazo hata sisi hatujui zinatoka wapi, ambazo tunasukumiwa sisi. Sisi tumechunguzwa na polisi, wamekuja kwenye majumba yetu, tumewapa ushirikiano, wameangalia, na bahati nzuri na cha kushangaza ni kwamba hizi nyaraka zinazosambaa kutoka, zinasemekana kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani, sio kwa katibu mkuu, zinaonekana. Tulipoziona sisi tuliandika barua kuhoji huko huko wizarani kwa katibu mkuu. Tumeweka nakala kwa waziri wa mambo ya ndani, tumeweka nakala kwa mpaka na kwa rais. Tumeweka hizo nakala kwamba tumeona hizi barua zinatoka hapa, lakini hatujajibiwa. Na kwa sababu hatujajibiwa, matokeo yake tunaona zinaendelea kuzalishwa zingine, na mwisho wa siku tunaona watu wanakuja kutupekua sisi kwamba mna barua za fake. Tumewapa ushirikiano, lakini tunashukuru hiyo ni serikali imeunda, na sisi hatutaki kuingilia huo uchunguzi serikali wanafanya. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwaunga mkono kile ambacho ama kuwapa ushirikiano kwa kile wanachokitafiti. Na kile ambacho kinatupa kushangaa tena ni kwamba hukumu sisi tumeonekana hatuna hatia mbele ya mahakama, lakini wale ambao wana mashtaka yao, madai yao yalitupwa, hao ndo wanaendelea kuvamia makanisa. Hapa walivamia, kuna wachungaji wamekuja hapa wamevalia na kola zao kabisa vizuri, ibada inaanza, wanaingia kuna kufanya vurugu. Na cha kushangaza kabisa, kwenye ibada hiyo alivunjwa mkono mtu hapa kwenye ibada hapa hapa kwenye hili kanisa la Nyamanoro Baptist, akavunjwa mkono mtu mshiriki, akavunjwa mkono kidole, mpaka leo hakijapona vizuri. Tumeenda polisi akapewa hizo FP3, lakini amejitibisha mwenyewe na mkono wake bado hujanyoka vizuri mpaka leo. Lakini cha kushangaza ni kwamba hao hao wavamizi ndio hao wanaendelea kupewa kipaumbele, wanaendelea kuvamia na hakuna hatua yoyote inayochukuliwa. Kwa mfano tukio la mtu amevunjwa mkono, tumeripoti polisi. Jamani, hapo mtu afanyeje zaidi ya hapo? Nimeripoti na asishughuli, na hakuna mtu anayechukua hatua. Ni hapa hapa Mwanza, na bado watu hao wanarudi na wanajidai kwamba wao wanafanya kazi vizuri na serikali. Sijaelewa sasa kama ni serikali kweli na watuma kuja kufanya vurugu hizo, kwa sababu tuna ushahidi, wamekuja hapa, wamevamia, wamepiga watu, tuna huo ushahidi. Na kuhusiana na mali kubinafsishwa, mali zimebinafsishwa, na siamini kabisa kwamba hao wadhamini wana mamlaka ya kubinafsisha ama kuuza mali za taasisi. Mali za taasisi ni za taasisi yenyewe. Ukiwekwa mdhamini, inavyojua, ukiwekwa mdhamini manake unasimamia ukishirikiana na LITA, yani serikali, kulinda mali za hawa watu, sio muuza. Leo hivi mali zimebinafsishwa, siamini labda LITA walikuwa wanajua, kwa sababu mali zimebinafsishwa nyingi, taasisi kanisa la mahali husika hata halijui, lakini taasisi zimebinafsishwa. Na ukichunguza vizuri utashangaa kwamba kuna vitu ambavyo vimefanyika kabla ya hata usajili, lakini wanatumia hilo jina. Hata kesi tuliyofunguliwa hapa Mwanza ilifunguliwa kabla ya wao kupewa cheti, lakini wanafungua kama watu waliosajiliwa na wanafungua kabla hawajasajiliwa. Sasa unashindwa kuelewa mamlaka zinazosimamia haki. Tunaomba zilitazame jambo hili kwa upana zaidi. Mvamizi umeendelea kule Kigoma, watu wamevamiwa, wamezuiliwa kuabudu. Hata napigiwa simu na watu wamekuwa kwenye ibada za ubatizo, wananiambia mchungaji, huku tumepigiwa simu kwamba tusifanye ibada ya ubatizo.
Na nani? Mtu anajitambulisha ni polisi. Sasa polisi imekuwa na kazi ya kuzuia watu tena kufanya ibada. Sisi tunafanya ibada na tunajua serikali inachunguza hizo nyaraka. Kama uchunguzi unaendelea, kwa nini upande mmoja uathirike? Maombi yangu kwa Mheshimiwa Rais ni kwamba tunaomba Rais aingilie huu mgogoro. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza tunampongeza na kumshukuru kwa kazi aliyoifanya pamoja na kamati yake ya ulinzi ikiwemo mkuu wa wilaya na RPC, OCD wamefanya kazi kubwa ya kutuliza ghasia ambayo ingetokea hapa. Sisi tunawaombea na tunaomba kwamba waendelee na mshikamano huu, Mwanza iwe jiji la amani na iwe nafasi iwe mahali pa kuigwa na mikoa mingine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.